Kuhusiana na ishu ya usajili pale Young Africans, Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu hiyo, amebainisha kwamba taarifa zinazoenezwa kwamba timu hiyo imefungiwa kutojihusisha na usajili au kusajili ndani ya misimu mitatu ni taarifa za kupika, ni taarifa ambazo hazina ukweli wowote. Ukweli ni kwamba kwenye mfumo wa usajili kwa maana ya ile transfer portal ambayo inatumika na FIFA, klabu ambayo yani mfano Young Africans wamesajili mchezaji kutoka timu A, timu hiyo inatakiwa kuweka vielelezo vyote au viambatanishi vya malipo ya usajili wa mchezaji husika. Kama hawatafanya hivyo, basi mfumo huo utaonyesha kama kuna shida. Ndicho ambacho kimetokea kwa Young Africans. Na kingine zaidi ambacho kinaendelea ni kwamba bado wapo na nafasi nzuri ya kuendelea kufanya usajili kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, na pengine siku ya Yanga Day watashusha kile chuma kingine ambacho watu wanatamani au wanayanga wanatamani kuona hiyo surprise, lakini mengine ni taarifa ambazo hazina ukweli wowote. Kama unabisha, basi unaweza ukauliza pale TFF. Ni kwa maelekezo ya Ali Shaban Kamwe ambayo ameyatoa. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba bado Young Africans ina nafasi ya kufanya surprise nyingine kuelekea Yanga Day. Mimi naitwa Zingo, hii ni World Sports 14.